Taarifa sahihi kuhusiana na mkopo wa trilioni 6.8 ambao Tanzania imeupata kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Korea. Mkopo huo ambao Tanzania imeupata ni mkopo wa dola bilioni 2.5 ambao ni mkopo wa masharti nafuu ili kufadhili miradi muhimu ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2028. Mkopo huo ni sehemu ya makubaliano katika awamu mbili ya ushirikiano na miaka 5 ijayo. Ni mkopo wa masharti nafuu utakaolipwa katika miaka 40 kuanzia mwaka 2026 kwa riba ya asilimia 0.01. Faida za mkopo huu kwa Tanzania ni kama zifuatazo. Jambo la kwanza ambalo linajumuisha faida hizi ni kufadhili miradi ya maendeleo muhimu. Mkopo huu utasaidia kufadhili miradi muhimu ya maendeleo kama miundombinu, elimu, afya na nishati. Hii itaboresha huduma za kijamii na kuinua kiwango cha maisha cha wananchi. Faida ya pili ni kukuza umuhimu ama uchumi, uwekezaji katika miradi ya maendeleo utakaochochea ukuaji wa uchumi kwa kuongeza ajira, kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia uwekezaji wa kigeni. Faida ya tatu ni masharti nafuu. Mkopo huu ni moja kati ya mikopo ambayo una riba ya chini sana ambayo ni asilimia 0.01 na muda mrefu wa kulipa ambao ni miaka 40. Hii itapunguza mzigo wa deni kwa serikali na kuruhusu matumizi bora ya rasilimali za kifedha. Jambo la nne ni kuimarisha ushirikiano wa kimataifa. Makubaliano haya yanaimarisha uhusiano wa kidemokrasia na kiuchumi kati ya Tanzania na Korea Kusini, ambayo inaweza kufungua milango kwa fursa zaidi ya ushirikiano na msaada wa kiufundi. Faida ya tano ni kuboresha miundombinu. Miradi inayofadhiliwa na mkopo huu inawezesha kujumuisha ujenzi wa barabara, madaraja na mifumo ya maji na umeme ambayo ni muhimu kwa maendeleo endelevu ya taifa. Faida ya sita ni kuimarisha huduma za kijamii. Ufadhili wa miradi ya afya na elimu utaboresha huduma za kijamii, kupunguza umaskini na kuimarisha uwezo wa kitaaluma wa wananchi. Faida ya saba ni kuwezesha ukuaji wa maendeleo. Mkopo huu utatoa msingi imara na maendeleo endelevu kwa kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa ufanisi na kwa wakati mzuri kabisa. Kwa mujibu, mkopo huu utakuwa na matokeo chanya kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Tanzania, kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu, na mkopo huu utamnufaisha kila mmoja. Kwa hiyo hayo ni mambo saba ambayo mkopo huu yalikuwa umekopwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kule Korea ya Kusini. Sasa kuna walimwengu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimeendelea kule. Mtu wa kwanza akasema hivi, ukiwa upande wa CCM lazima kila kitu usifie. So hata ukikaa kimya kidogo hekima yako inaweza kuonekana kuliko kuja na kufanya wengine kama kutuona hatuna akili. Mtu mwingine akasema kwamba kuna mahusiano yoyote kati ya huu mkopo na matumizi ya bandari? Hiyo itakuwa ni mambo ya ajabu kweli kweli. Sasa walio wengi wakawa wanaendelea kutoa maoni yao wakisema ukiona jambo linatolewa maelezo mengi lazima kuna kitu hakipo sawa. Mwingine anasema kila mtu kawa msemaji wa serikali sababu tu kuna mambo yanafanywa hovyo hovyo. Kwanza kizuri hakijielezi chenyewe tu, lakini hiki mnafanya kunazidi kuonyesha kama tumepigwa kweli kweli. Mwingine anasema tatizo la Tanzania mitandaoni ni wa ajabu sana, wanaishia kusoma heading, wanaacha kulaumu na kutukana tu. Kuna wajinga wapo kwenye comment kutukana, kukejeli na hawajasoma hili andiko lipoje. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya mkopo ambao ulikuwa umetolewa na serikali ya kule Korea Kusini kuhusiana na namna ambavyo Tanzania itakuwa imenufaika na mkopo huo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.